Bwana mtazamaji wa Arena TV, tumekutana na legend gwiji kabisa wa kizazi chake katika mchezo wa soka, namzungumza Simon Msuva, mchezaji wa kimataifa kutoka Tanzania, lakini nataka nikwambie pia ameondoka kutoka klabu ya Yanga kabla ya kwenda kwenye maisha yake ya nje ya soka Tanzania. Bwana Simon Msuva, Epgodi. Yanga wanasimikwa kwa mabingwa mara 28. Ni historia imeandikwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya Coastal Union. Kwako wewe umecheza Yanga na uliondoka ukiwa top scorer kabisa, uliondoka ukiwa mfungaji bora wa klabu ya Yanga ndani ya klabu yako msimu ule ukiwa kwenye ubora mkubwa sana. Nataka uniambie umeona kitu gani cha tofauti kwa msimu huu kwa Yanga kilichowafanya wafikie mafanikio haya waliofikia leo?
Mimi nafikiri kwanza niwapongeze Yanga kwa juhudi ambazo wameweza kuonesha, ile spirit waliokuwa nao toka ligi inaanza mpaka sasa hivi. Na kuhusu mabadiliko, mabadiliko yanakuwepo. Unajua sisi wakati tunacheza Yanga, inawezekana masponsa labda walikuwa wachache, sasa hivi masponsa wamekuwa wengi, wanajitokeza, wanaidhamini ligi. Sasa hivi kumekuwa kuna vitu vingi, mabadiliko mengi kwa wachezaji. Hata ukiangalia upande wa fedha kidogo wameboresha, vitu vingi wameboresha. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Yanga haijabadilika, Yanga imebadilika, na hata sasa hivi wamechukua kombe, kuna mabadiliko unaona, na unaona hata wachezaji ambao wanawasajili sasa hivi wamepata, sasa hivi kuna fursa, unajua wageni, wachezaji wa kigeni wanakuja wengi. Kipindi kile siku wanacheza wachezaji watano au wanne. Kwa hiyo sasa hivi fursa kidogo wachezaji wa kigeni wanakuwa wengi. Kwa hiyo kidogo kumekuwa kuna mabadiliko na ile competition kwenye kucheza wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema sasa hivi Yanga kiukweli wana mabadiliko makubwa. Wana mabadiliko makubwa. Hiyo ndio pongezi yangu kwao.
Bwana, hiyo ni pongezi ya Yanga, na Yanga wanakwenda kwenye mashindano ya Afrika sasa. Tunajua msimu ulioisha hawakuanza vizuri, walitoka hatua ya kwanza. Ukitizama kwa kikosi chao, ni kuna maeneo unafikiri labda natakiwa yaongezwe chaji kidogo ili wakienda kwenye mashindano ya Afrika wawe nganganga.
Mimi nafikiri hapo sasa, hapo nimwachie kocha na uongozi. Kikubwa wao wanatakiwa waangalie sehemu gani wana mapungufu. Nafikiri wataongeza kwa sababu Champions League bwana sio nyepesi kama tunavyoizungumzia. Yaani Champions League ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ile ndio inaonyesha kwamba hii klabu imekomaa, hii klabu haijakomaa. Na inaonyesha huyu mchezaji kakomaa, huyu mchezaji hajakomaa. Unapocheza Champions League, unacheza mechi za international zinakufanya wewe uonekane kwamba wewe mchezaji umekomaa. Ndio maana unaona sasa hivi Yanga wanajitahidi kupambana kuweka wachezaji tofauti tofauti ambao wanaweza wakaibadilisha, wanaweza kaibadilisha club.
Wewe ulikuwa ni wale wachezaji waliocheza kwenye eneo la ushambulizi la klabu yangu wakati wako, ukitokea pembeni, ukiingia katikati wakati mwingine na ukifunga magoli ya kutosha tu, au sio bwana? Ukitizama safu ya ushambuliaji wa klabu Yanga msimu huu ambayo inaongozwa na Fiston Mayele Kalala Mayele mwenye goli 16, lakini pia ukitizama wapo kuna Duka Peli Moloko, wapo kuna Chico Ushindi, kina Dickson Ambundo, kina Nkane na wengine wote, Faisali na wengine. Ukitizama hiyo safu ya ushambuliaji ya Yanga, maana yake ndio klabu iliyofunga magoli mengi kwa msimu huu, unaweza kuizungumziaje?
Mimi nafikiri unajua kuna ushambuliaji kunatokana na wewe mchezaji mwenyewe na jinsi gani unavyokuwa upo uwanjani unajiamini. Unajua kocha anapokupa nafasi ushambulie, na maana ni mchezaji ambaye amekuamini. Mimi nafikiri yani safu yao ya ushambuliaji ni nzuri, sio mbaya. Hata sisi kipindi ambacho tuko Yanga, nilikuwa mimi Tambwe na wengineo wakina Ngoma, kina Chirwa, umeona tulikuwa tunafunga. Kama ulikuwa unaangalia mimi nafunga, mimi namaliza mfungaji bora, lakini Tambwe ana goli labda 14, mimi na goli 17. Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa kuna ile competition. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mbaya. Anafunga Mayele, lakini pia apatikane wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa wanafunga, kwa sababu siku Mayele anaweza kaamka vibaya, anaweza kaamka hayuko vizuri, nani anafunga. Kwa hiyo wanatakiwa watu waangalie kwenye hili. Lakini mimi naamini safu yao sio mbaya. Hata leo nimeangalia hata magoli waliotengeneza sio mabaya, ni unaona kabisa ni teamwork, unaona kabisa wachezaji wanaelewana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema sio mbaya. Sio mbaya kiukweli, yani sio mbaya, wanafanya vizuri na mimi nawaombea kwa sababu sasa hivi wanaelekea kwenye mashindano ya Champions League kama tulivyosema mwanzo. Kwa hiyo mimi nawaombea.
Bwana wananchi mnatamani Msuva arudi?
Yaani ukisema tunatamani unatukosea. Sisi tunatamani kochi jeupe awe tayari kashamalizana nalo. Tunatamani kochi.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.